Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Bi Jacqueline Mengi wakati akikabidhi msaada wa mashine mbili za oxygen na mashine sita za kutolea uchafu suction machine kwa mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation DMF Bi Doris Mollel. Akikabidhi mashine hizo ofisini kwake, Bi Jacqueline Mengi ambaye ni mke wa mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amesema ameamua kutoa mashine hizo baada ya kuguswa na tatizo la vifo vya watoto njiti nchini ambalo linaweza kuzuilika kama kila mmoja atachangia kwa hali na mali ili hospitali ziwe na vifaa vya kutosha vya kuhudumia watoto njiti.
Kwanza kabisa niliguswa mimi kama mama, kwa sababu mimi mwenyewe wakati nimejifungua nilijifungua watoto ambao walikuwa njiti. Kwa hiyo naelewa kwa ukaribu kabisa tatizo la watoto wanapozaliwa wakiwa njiti na nayafahamu mahitaji yao. Na hiyo ndio sababu mojawapo ambayo ilinigusa sana, nikaona kwamba Doris anafanya kitu kizuri na ni vizuri sana mimi kama mama ambaye nafahamu kuhusu hili tatizo kuweza kusaidia kwa kiasi ambacho mimi naweza. Hawa watoto wa Kitanzania ni watoto wetu wote. Mimi kama mzazi, sio nikisema na watoto wawili ama watatu ama wanne, sio kweli. Kama mama, watoto wote wanaozaliwa ni kama watoto wetu wote. Na kama una chochote cha kujitolea ambacho unaona kinaweza kuokoa maisha ya watoto hawa, ni vizuri sana kujitolea. Na ndio maana mimi nimeamua Doris kukabidhi hiki kidogo nilichokuwa nacho ili kujaribu tu kuona kama ama kuendeleza taasisi yako na kuhakikisha kwamba hiki unachotaka kufanya kifanikiwe.
Akipokea mashine hizo, mkurugenzi mkuu wa DMF Bi Doris Mollel amemshukuru Bi Jacqueline Mengi kwa kujitolea kwake kutoa mashine hizo ambazo ni msaada mkubwa katika kudhibiti vifo vya watoto njiti hapa nchini. Amesema kabla ya maadhimisho ya kilele cha siku ya mtoto njiti hapo Novemba 17 mwaka huu, taasisi yake inatarajia kukusanya jumla ya mashine 80 za oxygen watakazozigawa katika kila kanda hapa nchini ili kusaidia kudhibiti vifo vya watoto njiti.
Kweli tulikuwa tunatamani kuona mashine nyingi iwezekanavyo, tupate angalau mashine 80 ili tuweze kufikisha 10 kwa kila kanda. Mfano mzuri tumeupata leo, dada yangu Jacqueline Mengi ambaye amejitolea mashine za oxygen 2. Mashine hizi zinawasaidia watoto njiti kupumua, kuwapa uwezo wao kupumua. Unajua wengi wao wanazaliwa hawana uwezo wa kupumua wao wenyewe. Kwa hiyo ukiwapatia oxygen machine, oxygen concentrator, zinawasaidia wao kupata uwezo wa kupumua hata wanapokuwa wanashindwa kupumua. Na pia kuna suction machines 6 ambazo zinawasaidia watoto wanapopaliwa zitumike wakati wanapaliwa, inabidi watumie suction machine ili kutoa ule uchafu au kutoa makamasi au kutoa kitu chochote ambacho kimeingia kwenye njia ya hewa. Kwa sababu watoto wao wasipopata hizi machines za kuwasaidia kutoa huo uchafu au vitu ambavyo vimeingia kwenye sehemu yao ya hewa, lazima wapoteze maisha. Kwa ningependa sana kumshukuru dada yangu Jacqueline.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.